أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunamuomba Allah kwa rehma zake na kwa fadhila zake aturehemu sisi waja wake wakosefu, atusamehe makosa yetu yote tuliyomkosa, na atujaalie kwa fadhila zake kuwa min ashabil janna. Tuko katika almatjaru rabih, tuko katika mlango wa 14, mlango ambao Alhafidh Alimamu Dimyati rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a ameupa anwani inayosema abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha, abwabul adabi wazuhudi wa ghairiha, akianza na thawabu husnil khuluqi wa fadlihi. Na katika mlango huu wa thawabu husnil khuluqi wa fadlihi ametuletea aya moja iliyomo katika Suratul Qalami, ikiwa ni aya ya 4. Na aya hii alikuwa anamsifu Allah tabaraka wa taala mtume wake Muhammad. Mtume Muhammad kama kiongozi, jamii ya wanaoongozwa wanatakiwa wamtezame yeye, na kwa maana hiyo yeye ndiyo anayetakiwa awe kigezo, na ndiyo maana Allah tabaraka wa taala akampamba kwa tabia zilizo njema mpaka anamsifu Mola wake kwa kusema wa innaka la ala khuluqin adhim. Huyo ndiyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Sisi kama wafuasi wake tunatakiwa tumuige Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kwa wale walio na sifa inayoitwa uongozi, iwe uongozi huo ndani ya familia zao au uongozi huo uwe wa jamii, wanatakiwa wao kumuiga zaidi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ili wale wanaowaongoza waridhike kwamba hawa wanastahiki kufatwa. Angalia majukumu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa na pupa kwetu sisi, akitutaka tuongoke, tuokoke na adhabu ya moto wa Jahannam. Anatuambia Allah, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hizo ni tabia njema. Kiongozi anapata tabu, anahangaika usiku na mchana kwa ajili ya wale anaowaongoza.
Ikafika mahala Mtume mwenyewe akajifananisha akasema, mfano wangu mimi na nyinyi sawasawa na mtu aliyewasha kandili. Kwa kawaida unapowasha kandili, wale janadib, viruirui, wale vidudu vidogo vidogo vinavyorukaruka huja katika ile kandili, na kwa vyovyote vile vidudu vile huungua vikafa. Sasa Mtume anasema mfano wangu na nyinyi wafuasi wangu sawa na mtu aliyewasha kandili, lakini muwashaji wa kandili mimi au mimi namna ninavyotaka viruirui nyinyi musiingie katika ile kandili, nimewashika sehemu za nyonga zenu kuwazuia msende mkaingia kandilini. Lakini kwa bahati mbaya wengine wananiponyoka. Angalia pupa ya Bwana Mtume anavyotaka sisi tusende motoni. Hayo yote yanasababishwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa tuliendelea na mlango huo, tukasimama katika hadithi ya 1580. 1580. Hadithi hii kharaja at-Tabarani biisnadihi an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, auha Allahu ila Ibrahim, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amepeleka wahai kwa khalili wake Ibrahim alayhi salam, abul anbiyai. Anasema, ya khalili, ewe mwandani wangu, ewe mpenzi wangu, hasin khuluqaka, zifaze njema tabia zako. Hasin khuluqaka, anaambiwa Ibrahim. Bila shaka tunajua Ibrahim ana tabia njema, lakini maana yake anaamrishwa hivi kwa ajili ya mudawama. Dumu dumu kuwa na tabia njema. Hasin khuluqaka walau ma'al kuffari, japokuwa pamoja na makafiri, pamoja na kwamba hawa ni makafiri, lakini bado tabia zako ziwe njema kwao. Si kwa sababu makafiri uwe ukiwatukana, si kwa sababu makafiri uwe ukichukua mali zao, si kwa sababu makafiri ukimuona kafiri unamwambia wewe ni katika watu wa motoni. Hapana. Hasin khuluqaka, dumu kuendelea na tabia zako njema, walau ma'al kuffari, pamoja na kwamba muamala huo unaufanya pamoja na makafiri. Tadkhulu madkhala al-abrari, kwa kufanya hivyo utaingia katika nafasi ya waja wa Mwenyezi Mungu waliowema. Tadkhulu madkhala al-abrari, utaingia katika nafasi ya waja wa Mwenyezi Mungu waliowema. Wa inna kalimati, na hakika ya neno langu, Allah anasema sabaqat, neno langu limeshatangulia toka azal. Allah ana kauli aliyoisema toka azal. Kauli yenyewe hiyo inasema liman hassana khuluqahu, kwa mtu yoyote atakayezifanya nzuri tabia zake, an udhillahu tahta arshin, Tahta arshi, nitamfunika mtu huyo chini ya arshi yangu. Katika hadithi mashuhuri muttafaqun alaihi, sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhilluhu. Sasa katika hao watu saba walitajwa katika hadithi ile kwa upamoja. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallama anatusimulia hadithi al-Qudsi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, inna kalimati, neno langu Ibrahim, sabaqat, limekwisha kutangulia, liman hasana khuluqahu, kwa mtu yoyote ambaye atazifanya njema tabia zake, an udhillahu tahta arshi, kwamba mtu huyo nitamfunika chini ya arshi yangu, wa an asqiyahu, na kwamba mtu huyo nitamnyosheleza min hadhirati qudsi, kutokana na hadhira au hadhara ya utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Jambo jengine, wa an adniyahu min jawari, nitamsogeza mja huyo atakuwa karibu na mimi katika waja wangu walio karibu na mimi. Haya wanayapata watu watakaokuwa na tabia njema. Kwa hivyo Bwana Mtume kupitia Ibrahim, Mwenyezi Mungu kupitia Ibrahim alayhi salam anatutaka tujipambe na tabia njema. Kwa sababu gani? Faida ya tabia njema, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuingiza na kutuweka katika nafasi ya waja waliowema mbele zake. Lakini kuna tamko la Allah Tabaraka wa Taala limeshatangulia toka azali, wa inna kalimati, neno langu mimi, sabakati, limekwisha tangulia, liman hasana khuluqahu, kwa mtu yoyote ambaye tabia zake atazifanya njema, an adhillahu, kwamba nimfunike mtu huyo tahata arshi, chini ya arshi yangu, wa an asqiyahu, na kwamba nitamnyosheleza mtu huyo min hadhirati qudsi, kutokana katika hadhra ya utakasifu wangu, ya utukufu wangu, wa an adniyahu, na kwamba nitamsogeza mtu huyo min jawari, atakuwa karibu na mimi, anasema Allah tabaraka wa taala. Kwani sio hapo? Tumepotea. Mboni mnatafuta sana, hamdurusi? Tafuta darsa mbele ya mwalimu aibu hivyo. Tayib, hadithi inatufahamisha kwamba tunatakiwa tujipambe na akhlaki zilizo njema. Akhlaki njema ndizo zitakazotufanya tuwe wema, na zikitufanya tuwe wema ndiyo kwa Allah tabaraka wa taala tutakakoona kheri na neema za kujipamba na tabia njema. Sasa wakati mwingine mtu anaweza akajiuliza, tunasoma tabia njema, tabia njema, lakini tabia njema ni nini? Hili linaweza likawa suala nalo hivyo. Tabia njema kwani ni nini? Mtume sallallahu alayhi wasallama alikujiwa na sahaba mmoja. Yule sahaba alipofika kwa Bwana Mtume, Mtume ndiyo aliyosema, umekuja kuuliza kuhusu wema?
Umekuja kuuliza kuhusu wema? Anamuuliza Mtume. Yule bwana akasema naam ya Rasulallah. Mtume akamwambia basi albirru, jambo la wema lolote lile, matmaanna bihi qalbuka, ni lile jambo ambalo unapolifanya moyo wako unakuwa bardi, hauna tatizo, jua hilo ni jambo la wema. Wal ithmu ma haka fi sadrika, na jambo la madhambi ni lile ambalo ndani ya shaka, ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe una shaka nalo, lakini wakarihita, ukawa unachukia pia, an yattalia nnasu, watu kujua kwamba wewe unafanya jambo lile, hilo ni jambo baya. Alafu Mtume akamwambia yule swahaba, nakwambia hivi, baada ya hapa, hata kama utafutiwa masala na nani, wakakufutia masala, wakakufutia masala, lakini ukweli ni huu, wema ni jambo lolote moyo wako unatulia, na ubaya ni jambo lolote moyo wako unashaka. Ndio maana unamuona mzinifu mara nyingi anajificha uchochoroni usiku, kwa sababu ye mwenyewe anajua lile ni baya. Mlevi vivyo hivyo, mchawi vivyo hivyo. Kawaida ya mwanadamu anapofanya jambo zuri, nafsi yake huwa inamshawishi watu wamuone. Lakini ukiona unafanya jambo nafsi yako haipendi watu waone, jua hilo jambo hilo lina mashaka hilo. Huambiwi kwamba kila unalolifanya zuri uwaonyeshe watu, sio ria, sio ria, bali nafsi jambo likiwa zuri haitaki lisionekane. Ndio tunachokisoma. Kwa hivyo tunapozungumza, Mtume anapozungumza husnul khuluqi, wewe ukitizama kwenda kumtukana mtu vipi, nafsi yako inakuwa na tumaanina? Hivi unapenda watu wengine wajue kwamba wewe ulimtukana fulani? Ushafahamu eh? Kwa hivyo huo wema unajulikana, tabia njema zinajulikana, hal kadhalika na tabia mbaya kinyume chake zinajulikana. Sasa katika hadithi al-Qudsi hii, Nabii Allahi Ibrahim anaambiwa dumu katika tabia njema. Kuna kalima ya Allah imeshatangulia kwamba mtu atakayekuwa na akhlaki zilizo njema, an adillahu tahta arshi. La kwanza hilo, siku ya Kiyama kama tulivyoambiwa, jua litateremshwa kiasi cha kwamba dhiki na hali itakuwa ngumu sana, watu watazama baadhi yao katika majasho, lakini wale wema Mwenyezi Mungu atawaweka katika vivuli vya arshi. Hadithi ya pili, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala, la yublighu al-abda bihusni khulqihi, humfikisha mja kwa kupitia uzuri wa tabia zake huyo mja, huwa anafikishwa mja huyo na Allah darajata saumi wassalati, daraja za wale wenye kufunga funga za sunna na daraja za wale wenye kusimama qiyamu laili, swala za tahajjudi au swala za dhuha za mchana, ili mradi sunna, swala za sunna. Basi mtu kwa kupitia tabia njema aweza asiswali swala za tahajjudi, lakini akafikia daraja za wenye kuswali swala za tahajjudi. Anaweza akawa si mfungaji wa funga za sunna, lakini kupitia tabia njema Mungu anamfikisha katika daraja ya wenye kufunga funga za sunna. Anasema hivyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rawahu Tabarani wal Hakim Wa qala sahihun ala sharti Muslim. Hadithi yetu ya tatu, wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Bwana Mtume amesema, innal abda, hakika ya mja, la yablughu bihusni khulqihi, hufikilia kutokana na uzuri wa tabia zake, adhimi darajati al-akhira, akafikia daraja kubwa kubwa katika daraja za akhira. Daraja kubwa kubwa za dunia si lolote si chochote, eh? Umefahamu? Daraja za dunia sawa, hazina tatizo, lakini kulinganisha na daraja za akhira si lolote si chochote. Na daraja za dunia huwa zinakwenda zikaporomoka. Waweza ukafika nafasi ukasema kiti kile pale kimebaki nafasi moja tu, Mungu akakuporomosha ukawa huko. Ushafahamu, eh? Lakini daraja za akhira Waislamu, basi Mtume ndio anatuambia mja hupanda daraja mbele za Mwenyezi Mungu bihusni khuluqihi adhima darajati al-akhira, daraja kubwa kubwa katika daraja za akhira. Wa sharafil manazil, anaweza akapanda adhima sharafil manazil, kubwa kubwa ya tukufu ya makazi, anaweza akapandishwa makazi makubwa ya peponi. Wa innahu la dhaifu alibada, hali ya kuwa huyu mja mwenyewe ukija kumwangalia katika ibada mvivu, hana chochote, ukiacha swala zake tano na funga za Ramadhani, ibada nyingine hana, lakini ana tabia njema, basi Mungu humpandisha daraja kubwa akhera. Tunachokisoma tusijue tafsiri kwa mfano zote, tujue tu tunasomeshwa tabia njema basi, tunasomeshwa tabia njema, na tabia njema kila mmoja wetu ianze nyumbani mwake, aishi kwa tabia njema na watoto wake, aishi tabia njema na ahali zake, ahali kwa maana ya wake zake, aishi na tabia njema na wazazi wake, aishi na tabia njema na wakwe zake, aishi na tabia njema na ndugu zake, aishi kwa tabia njema na jirani zake. Kwa hivyo somo letu tunachokisoma ni tabia njema. Tabia njema itakupandisha daraja mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na unapokosa tabia njema, kinyume chake Mungu anakuporomosha. Sawa? Tayib. Kwa hiyo hiyo ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inatuelekeza hivyo. Wa innahu, na hakika ya huyo mja, la yablughu bisui khulqihi, hufikilia kwa ubaya wa tabia zake, asfala darajatin fi jahannam, anaweza akafika katika daraja ya chini huko kwenye ukoko katika jahannam kwa tabia zake mbaya. Tabia tu, kamtukana huyu, kamsengenya huyu, kamdhalilisha huyu, kamuonea huyu, Basi Mwenyezi Mungu anaweza akamporomosha mpaka akawa asfala safilina fi jahannam, waliyadhu billah. Rawahu Tabarani biisnadin hasanin. Wa an Abdillah ibn Amri radiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, Nimemsikia Bwana Mtume anasema, innal muslima, hakika ya Muislamu, almusaddida, aliyo na tabia nzuri zilizonyoka, aliye katika tasdid, yuko katika akhlaki njema, la yudriku darajata sawami, huwa anafikia daraja za wale wenye kufunga sana. La yablughu, wallahi hufikilia, au la yudriku, hufikilia, darajata suwami, daraja za wale wenye kufunga sana, alqawami, daraja za wale wenye kusimama sana wakati wa usiku. Sawa? Tayib, qawami Alafu biayati llahi, alqawami biayati llahi. Katika vitabu vingine hiyo yeye inaseki neweka fataha. Alqawami, wanaosimama sana usiku, biayati llahi, kwa aya za Mwenyezi Mungu kuzisoma, bihusni khulqihi, anafika daraja hiyo kwa sababu ya tabia zake njema. Kuna watu wanakesha wanasoma Qur'ani usiku, na unaposoma Qur'ani usiku kuna fadhila kubwa. Miongoni mwa fadhila zake unajiliwa na ugeni wa Mwenyezi Mungu, wa malaika watukufu wanakuja kukaa na wewe. Usiwe unasoma Qur'ani usiku alafu ukasikia kama kishindo vile, alafu ukasikia kama kishindo vile, ukaona Hapo ndio ugeni umekuja. Tulia, endelea kusoma Qur'ani. Sawa eh? Usifunike msahafu ukenda ukalala. Kuna wageni wamekuja, sio majini eh? Tayib, biayati llahi bihusni khuluqihi wa karami dharibatihi, na kwa sababu ya uzuri wa nini? Hiyo neno dhariba inasomwa bifatihi dhadi lmujama wa hiya asajiyatu tayyiba, mwenendo mzuri. Kwa kuwa na mwenendo mzuri jamii inaridhika. Bwana fulani alhamdulillah, ukiwa na shida anakusikiliza, hata kama hana kitu anakushauri, anakuelekeza. Ni mtu ambaye anastahiki mtu kuishi naye pamoja. Sawa. Watu wengi wanadhani ili upendeze kwa watu uwe na kitu. Si hivyo. Wakati mwingine unaweza ukapendeza kwa watu hali ya kuwa huna chochote, lakini akhlaki zako na tabia zako, mtu akafika kutamani kasema natamani kijana wewe uje kumuoa binti yangu. Umefahamu? Na mwingine atakufata mwenyewe kama mjane, maalimi, mimi tafadhali, napenda niwe mkeo. Raha si raha. Wako wengi humo mtaani, mboni hawafatwi? Ijapokuwa wake wako wengi na wao wanaotaka waume, lakini hawainui kumfata mtu. Akimwangalia, akisoma zile tabia zake, anavokaa na mkewe, matusi, mateke, kejeli kwa wakweze. Mshafahamu? Tunaendelea. Wa an Abdillah ibn Amri radhiyallahu anhuma qal sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam innal muslima almusaddada musaddida, Muislamu aliyesimama vizuri kwa akhlaqi, la yudriku darajata suwami, huwa anafikia daraja za wenye kufunga sana funga za sunna. Alqawami biayati llahi, wanaosimama kuzisoma aya za Allah.
Bihusni khulqihi, anafikishwa daraja hizo kutokana na tabia zake njema, wa karami dharibatihi, na mwenendo wake bora mtukufu. Rawahu Ahmad wa isnaduhu la ba'sa bihi fil mutabaati, katika kitabu kinachoitwa Mutabaa. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul innal mu'mina, hakika ya mu'mini, la yudriku bihusni khulqihi, hufikilia kwa daraja zake, kwa tabia zake njema, daraja tasaimi alqaimi, daraja za mwenye kufunga na kusimama. Rawahu Abu Dawuda wa Ibn Hibbani wal Hakim wa qala sahihun ala sharti al-Bukhari wa Muslim illa annahu qala, isipokuwa riwaya ya Muslimu inasema innal mu'mina la yudriku bihusni lkhuluqi darajati qaimi llaili, daraja za msimamaji wa usiku, wa saimi nahari, na mfungaji wa mchana, na mfungaji wa mchana. Wa kharaja at-Tabarani biisnadihi an Abi Umamata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallama inna rajula, hakika ya mtu, la yudriku bihusni khulqihi darajata alqaimi billaili, anasimama wakati wa usiku, adhami bilharaji, anayekaa na kiu wakati wa joto la mchana, maana kafunga. Hizi tulizozisoma zote ni fadhila na thawabu na malipo atakayoyapata mtu atakayejipamba na tabia njema. Na tumesoma mara nyingi katika maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yanayosema aktharu ma yudkhilu nnasa aljannata, katika kitu ambacho kitapeleka watu wengi peponi, taqwallahi, kuogopa amri zake Allah kuzitekeleza na makatazo yake Allah kuyaepuka. Lakini jambo la pili, wa husnul khuluqi, na kuwa na tabia njema. Waislamu tujipambe na tabia njema, zianze majumbani mwetu, zidhihiri misikitini mwetu, zionekane maofisini mwetu, mote humo tunatakiwa tujipambe na tabia njema. Na unapojipamba na tabia njema, usifikirie kwamba hutokerwa. Kukerwa utakerwa na watu, utakejeliwa, wakati mwingine utatukanwa, lakini wewe ujipambe na tabia njema. Unapotukanwa, Mwenyezi Mungu anatuambia vipi umrudishie aliyekutukana. Mwenyezi Mungu anasema idfaa billati hiya ahsan, mtu kakuletea madudu, wewe mfanyie mazuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim. Jirani yako anafagia taka, analeta katika uchochoro wa kwako, usimjibu wewe, zifagie kazichome moto. Fanya hivyo.
Wa ibadu rahmani.
Umefahamu eh? Fanya hivyo. Unaweza ukahisi kwa dunia ya leo, upumbavu gani? Si ataniona mie mjinga, si hata mke wangu ataniona mie si mtu wa maana. Hata kama yeye ahali atakuona si mtu wa maana, zizoe taka wewe, nenda kazichome. Matokeo yake utakuja kuyaona baadaye. Mwenyezi Mungu hawezi kusema uongo, wala Mtume alipofanya hivyo matokeo yake yalionekana yalikuwa mazuri. Sawa, tunakwenda thawabul hayai. Ule mlango umekusanya mambo mengi, eh? Umekusanya mambo mengi, adabu, wazuhudu, Wa ghairuha. Tulianza na thawabu husnil khuluqi wa fadhilihi. Hadithi moja inasema, tumesoma ulikuwa hau. Inna rajula, hakika ya mtu, la yudriku bihusni khulqihi, hufikilia kwa uzuri wa tabia zake njema, darajatal qaimi, anafikilia daraja za wenye kusimama usiku, adhami bilhajir, anayekaa na kiu katika joto la mchana, manake kafunga. Tayib, hiyo hadithi ni sahihi, pia ameitoa Al-Albani fil Jamii. Thawabu alhayai, mlango utaelezea thawabu ambazo hupatikanwa mtu anapojipamba na tabia ya kuwa na haya. Na katika waliokuwa na haya namba moja alikuwa ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Shadida alhayai watawadhui, alikuwa na haya nyingi, alikuwa mnyenyekevu sana. Haya yenyewe tunayoisoma hapa, kumuonea haya Allah tabaraka wa taala, asije akakuona katika alilokukataza na wala asije akakukosa alipokuamrisha akukute. Kwanza umuonee haya Allah. Ukimuonea haya Allah, utamuonea haya baba, utamuonea haya mama, utamuonea haya ahali wako, utawaonea haya watoto wako na Waislamu na ndugu kwa jumla. Lakini tunayoisoma sio uzebwa. Umefahamu bwana? Umeolewa kitoto kidogo cha mtu maskini, umeozeshwa, eti huwezi kukitandua tandua, na muonea haya, huo utakuwa uzebwa. Umefahamu bwana? Usije ukawa hivyo, hiyo sio haya bwana. Pale lazima ufanye yanayotakiwa. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin. Allah. Hawalaumiwi mtu kwa mkewe, halaumiwi mtu kwa mjakazi wake. Ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Atakayetaka starehe kinyume na hawa, huyo atakuwa amepindukia mipaka ya Allah. Waman yataadda hudud Allah faqad dhalama. Wallah, ukienda kutafuta kukidhi shahawa kwa mke ambaye si mkeo, wewe umeidhulumu nafsi yako na huna shaka utakwenda kupambana na adhabu za Mola wako. Labda uwahi kutubia na Mungu aamue kupokea toba yako. Tuko pamoja. Thawabul hayai. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala al-imanu bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba. Imani ina darja au ina vipengele zaidi ya 70 au zaidi ya 60. Hiyo shu'ba ndiyo vipengele. Imani ina vipengele au ina sehemu sehemu zaidi ya 60 au zaidi ya 70. Shakurawi, Sio maneno ya Mtume ndio aliyosema au au. Huyu anayetusimulia Abi Huraira ndio hakukamata. Mtume alisema situna shu'ba au sab'una shu'ba. Tumefahamiana? Afudhaluha, kipengele cha juu kabisa cha haya, la ilaha illa Allah. Ili tamko ili kulionea haya, la maabuda bihaqi fil wujudi illa Allah. Ili neno hili ndio la juu katika imani. Kwa hivyo hili Mwanadamu anatakiwa alikamate na kulionea haya neno hili kutokulitendea haki. Lakini wa adnaha, kiwango cha chini kabisa cha imani, imatatul adha ani tariqi, kuondosha kero au tatizo, kuliepusha katika njia. Pana jiwe, kuondosha jiwe. Pamechimbika shimo, kufukia shimo. Pana mwiba, kuondosha mwiba. Pana gae, kuondosha gae. Hii ndiyo daraja ya mwisho katika daraja za imani. Daraja ya juu kabisa, la ilaha illa Allah. Wal hayau, na haya, shu'batun minal iman, ni sehemu katika sehemu za imani. Mtu kama hana haya hawezi kuwa na imani, na mtu akiwa na imani hakosi haya. Mtu akiwa na imani hakosi haya. Ukimwona mtu hana haya, hana imani. Ndivyo ilivyokuja katika hadithi. Abdullah ibn Umar alikuwa anamnasihi kijana mmoja, hivi unavyofanya sivyo. Akakutwa na Bwana Mtume akamwambia, daahu, huyo muache, fa innahu la imana lahu, hana imani huyo, hawezi kuwa na haya. Hasa mtu anaweza akajitangaza mwenye, bwana we acha haya matusi tena bwana. Mimi sina haya na mtu bwana, mimi nakwambia katika hilo sina haya. Anakwambia mimi sina imani, ondoka, muache. Ushafahamu eh? Tayib. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alhayau min al-iman, haya inatokana na mtu kuwa na imani eh? Wal imanu, na imani, fil jannati, mwenye nayo inampeleka wapi? Peponi. Walbadhau, na mineno ya kutupatupa, minal jafai, inatokana na uovu na ukorofi. Waljafau, na uovu na ukorofi, finnari, matokeo yake ya mwisho ni motoni. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Wa an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, Bwana Mtume anamwambia Abdallah ibn Umar, alhayau wal imanu, haya na imani, kurina, hivi vitu vimekutanishwa jamia, yani hawaepukani eh? Hawa ni hawaepukani, watu wawili wanaoishi pamoja. Alhayau wal iman, haya na imani, kurina jamia. Fa idha rufia ahaduhuma, kikiondoshwa kimoja tu, rufia al-akhar, na kingine kinafata eh? Unamuona mtu kawekwa ofisini anaiba, hana haya. Na ikiwa hana haya, hana nini? Hana imani. Umefahamu? Katumwa na serikali, nenda kanunue madawa ili aje kuwasaidia Watanzania wenzako. Anakwenda kule, bei rasmi ya yale madawa yaliyo bora hanunui, ananunua madawa yaliyo chini ya kiwango, lakini kwa pesa anakuja kutuambia zile zile. Kashaiba yeye bilioni 1. Hana haya. Na kwa kuwa hana haya, hana nini? Hana imani. Hana imani. Kama mtu anahisi kwamba mimi ndio nimekuwa afisa wa kununua, akadhani kwamba kule kununua vitu pesa zikabaki akaiba, anaona kama kafanikiwa. Wallahi wa billahi, huo moto wa Jahannam, huo moto wa Jahannam. Kumbuka yule sahaba aliyotumwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliporudi akasema, hii zaka yenu, hichi nimepewa mimi na wale watu wa kule wamenizawadia. Mtume alipanda katika mimbar akawa anatoa hutuba, macho yamemuiva. Kama ingelikuwa mama yako, umekaa na mama yako, ungelipata zawadi hizi weye? Tunakutuma, tumekuamini, umeapa, umeshika msahafu, alafu unakuja kutufanyia hivyo. Wallahi huna imani. Na tunakwambia kabisa, tunakwambia Kwa namna sisi tunavyopata tabu, wewe unaiba unajenga majumba, wallahi hatukusamehe. Haki ya Mungu hatukusamehe. Sisi watoto wetu wasomi, wako wewe wanasoma Ulaya, wewe unaiba, wallahi hatukusamehe. Zetu sote ti tutakusamehe vipi? Zetu sote tukinunua mapembe sie tunakatwa, tukipita barabarani sie tunakatwa, tukinunua mafuta sie tunakatwa, kwa sababu ya kujenga nchi yetu, si ndio? Alafu wewe utuibie, wallahi hatukusamehe. Na sijui utakuja kutulipa vipi akhera. Unataka upate msamaha wetu, rejesha. Na Mungu hakusamehi kabla hatujakusamehe sisi. Hawezi kukusamehe Mungu, sio hawezi, ndo alivyopanga. Hawezi kusamehe kama umetudhulumu sisi, kama sisi hatujakusamehe. Ndio sharti ya toba, si ndio? Nenda kafungue kule katika Riyadha Salihina ilivyoelezwa sharti ya toba. Tayib, alhayau wal imanu, haya na imani, kurina jamia, hivi vitu vimewekwa pamoja. Fa idha rufia ahaduhuma, kikinyanyuliwa kimoja, rufia al-akhar, na kingine hakipo. Kwa hivyo mtu akiwa hana imani hawezi kuwa na haya, mtu akiwa hana haya hana imani. Haya yanakwenda pamoja. Kataka mtu ni hivyo, hakutaka mtu ni hivyo. Yakimfurahisha maneno ya Mtume ni hayo, yakimkera ni hayo. Rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala sharti al-Bukhari wa Muslim. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma kana alfuhshu fi shay'in, uovu, tabia mbaya haziwi katika kitu chochote, illa shanahu, isipokuwa hicho kitu kitakachokuwa kimeambatanishwa na ukorofi na tabia mbaya kitaharibiwa tu. Kwa hivyo ukorofi akiwa nao mtu, huyo mtu atakuwa siye wa maana tu, ataharibiwa tu, chochote kile. Anatuambia hivyo, ma kana alfuhshu fi shay'in illa shanahu wa ma kana alhayau fi shay'in, na haiwi haya katika kitu chochote illa zanahu, isipokuwa hicho kitu kitakachokuwa na haya. Kwa hapa binadamu haya inampamba, anapendeza kwa haya yake. Na tumesema haya kubwa kumuonea haya Allah tabaraka wa taala pale alipokuamrisha asije akakukosa, na pale alipokukataza asikukute. Muonee haya Mwenyezi Mungu. Allahu akbar, Allahu akbar. Mungu kataka akukute katika wanaoswali, basi uone haya, upite wakati wa swala wewe ukawa hujaswali, uone haya. Ushafahamu haya? Wa an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma kana alfuhshu fi shay'in illa shana wa ma kana alhaya'u fi shay'in illa zana. Wa an Abi Umama radhiyallahu anhu, Abi Umama radhiyallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema alhaya'u haya, alhaya'u haya, na hiyo iyu wal iyu, iyu ni nini? Qillatul kalam. Alhayau haya, wal iyu na mtu kuwa mchache wa kuzungumza. Usizungumze isipokuwa wakati panapohitajika kuzungumza. Alafu hicho unachotaka kuzungumza kiangalie wakati huu, mahala nilipo, kinastahiki kukizungumza. Shafahamu? Kwa hivyo alhayau haya, waliyu na mtu kuwa mchache wa maneno, shuubatani minal iman, hizi ni tawi mbili au sehemu mbili katika zile sehemu 70 au 60 za imani. Walbadhau, na mtu kuwa na maneno machafu machafu, ndio badhau. Walbayanu, na hii bayani, bayani ni nini? Bayani ni Bibain muwahadatin maftuhan wa dhalin muujama, maana yake nini? Bayan huwa kathratul kalami, kuwa na maneno mengi porojo. Ukifika wewe maskani, maskani inapiga makofi, mzee wa histori huyo. Na ukitaka kujua mtu muongo, neno lolote linalozungumzwa na yeye analidakia. Siku moja lilitokea jambo kama hilo mahala fulani, likizungumzwa jambo la mpira, nakumbuka tulikwenda kucheza mechi Maungani. Mjue wewe mtu muongo. Haiwezekani kila jambo linalozungumzwa yeye liliwahi kumtokea, muongo huyo. Ushafahamu eh? Mtu akiwa na maneno mengi jua huyo mtu ni muongo. Walbadhau walbayan, maneno machafu na maneno mengi, shuubatani minan nifaqi, ni sehemu mbili katika sehemu za unafiki. Wa kharaja Tabarani illa annahu qala, hadithi baada ya kuirawi Imamu Tirmidhi pia amerawi Imamu Tabarani, isipokuwa amesema katika riwaya ya Tabarani, alhayau wal'iyu min aliman wa huma yuqarribani min aljanna, mambo mawili haya mtu akiwa nayo yanamsogeza peponi, wayubaidani minan nar, na yanamuweka mbali na moto. Walfuhshu walbadhau, mchafu wa maneno, kuwa na tabia mbaya, mina shaitani, kunasababishwa na sheitani. Wahuma, na mambo mawili haya ya badhau na fuhshu, yuqarribani minan nar, yanamsogeza mtu motoni, wayubaidani minal janna, na yanamuweka mbali mtu na pepo. Baada ya hapo anatupa tafsiri neno albadhau inasomwa bibai muwahada maftuha, kwa be yenye nukta moja, be iliyotiwa fatha. Wadhalin, na dhali muujamatin yenye nukta, mamdudin iliyo na madda, albadhau. Waliyu, hi iyu bikasri laini lmuhmala, inasomwa kwa aini yenye kisra ambayo haina nukta. Ingelikuwa na nukta ingelikuwa ghaini eh? Qala Tirmidhi aqiba hadha alhadith, amesema Imamu Tirmidhi mwisho wa hadithi hii au baada ya hadithi hii anasema waliyu qillatul kalami, mtu kuwa na maneno machache. Sawa eh? Na wanatuambia kwamba maneno ya mtu yakiwa machache, elewa huyo mtu akili yake imekamilika. Walbadhau, na ili badhau nini? Huwa alfuhshu fil kalam, kuwa na maneno machafu. Walbayanu huwa kathratul kalami, kuwa na maneno mengi kama watu wa dunia vile eh? Mithlu haulai lkhutabai, mfano wa hawa watoaji wa khutuba, alladhina, ambao yakhtubuna, wanatoa khutuba, fayatawassauna fil kalami, wanarefusha maneno tele mazuri, ahadi nyingi, wayatafassahuna fihi min madhi nnasi, yani wanapekua pekua ndani ya hutuba zao kutokana na kuwasifia watu. Yani mtu anatengeneza masifa hayo, huyo mtu anayosifiwa amefanya jambo kadha jambo kadha, kumbe yamefanywa hata yeye hajazaliwa. Umefahamu eh? Anakuja kusifiwa yeye tu, mzee umefanya hili, mzee aka mie nimefanya lini na mie sijazaliwa? Umefahamu? Tayib, wayatafasahuna, wanatafuta huku na kule ndani yake nini? Min madhi nnasi, katika kuwasifu watu, wanawasifu watu katika lepi? Fima la yarda Allahu taala, katika mambo ambayo Mungu mwenyewe haridhii. Na bahati mbaya sisi tulivyo duniani, mtu hupenda kusifiwa hata kama hakufanya hilo jambo eh? Na jichwa linanenepa, sijui aoni tabu mtu. Yani mimi unisifu nina elimu wakati sina, alafu ninafurahia nini? Umefahamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anawazungumza kuna watu yuhibbuna an yuhmadu bima lam yafalu. Kuna watu wanapenda kusifiwa umu, hata kama hakufanya, apenda asifiwe tu, iwe nini? Samahani niseme mwimbo kidogo katika hili darsa, mtanisamee. Siku moja mzee mmoja kashatangulia mbele za haki, alisema mie sitaki kusema, watu acha waone wenyewe. Mshafahamu eh? Alisema hivyo, watu wacha waone wenyewe. Ukiwazungumza watu hili hili, hujajiamini. Hivi kama unatuletea mapembe kule ndani ya nyumba yetu, we baba yetu unatuletea mapembe, tunakula mboga mboga nzuri, nyama nzuri, kitweo, eh? Tunalala katika chandarua kilichotiwa dawa, godoro tunalalia la Dodoma, kitanda 6 kwa 10, eh? Tunalala hivyo. Kuna haja tena nimekununulia ni kitanda mie? Sasa unamwambia nani na wewe ndio wajibu wako? Sijui unaelewa eh? Yaani wewe ikiwa sisi watoto wako kutufanyia hayo, kutununulia mapembe, kutuletea samli, kutuletea ngano, kutuletea nini, kutuletea magodoro, kutuletea chakula, huo ni wajibu wako, usijisifu. Si ndio baba yetu? Sasa unawakusanya wanao alafu unaambia angalieni, nimekuleteni godoro, nimekuleteni mchele, nimekuleteni mafuta. Wewe baba unafahamu? Allahumma hidina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Imebaki hadithi moja eh? Samahani. Wa kharaja Ibn Majah. Nilikuwa nasema akina baba wasijisifu. Umefahamu? Ndio nikadhani nishamaliza darasa. Narudia, akina baba msijisifu. Ushafahamu? Mama umemnunulia dira. Sasa ushamnunulia dira, alafu unakaa tena nimekununulia dira we. Sasa unamwambia nani? Na ule wajibu wako. Yaani kumnunulia dira yule mama kule ni wajibu wako. Ukiwanunulia watoto wako nguo za sikukuu ni wajibu wako. Ukiwafanya watoto wako wale vizuri ni wajibu wako. Sasa ukikaa, nimekununulia ni chakula kizuri, nimekununulia dira wewe, sasa unamwambia nani na huo wajibu wako? Sasa atufanyie nani na wewe ndo baba yetu? Na kama mume atufanyie nani na wewe ndo mume wetu? Ushafahamu eh? Angelifanya mtu mwingine alikuwa na haki ya kujisifu. Nini wewe, nimekufanyieni jambo kadha kwenu, nimekufanyieni kadha kwenu. Lakini wewe ndo baba yetu, kama mume wewe ndo mume wetu. Ushafahamu? Sasa unapojisifu au unapotaka usifiwe, usifiwe nini? Wa kharaja Ibn Majah bi isnadihi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna likulli dinin khuluqa, kila dini ina tabia eh? Wa khuluqa al-insani islami wa khuluqa al-islam, na tabia za dini yetu ya Uislamu, tabia ya Uislamu alhaya, ndo tabia ya Uislamu alhaya. Rawahu aidan min hadithi Anas radhiyallahu anhu, wa rawahu aidan min hadithi Anas radhiyallahu anhu. Hadithi hizo ni sahihi. Tunamuomba Allah, ya Allah ya Rahmanu ya Rahim, irhamna wa adkhilna aljannata min ghairi sabiqati aladhabi. Allahumma ighfir lana waghfir abaana wa ummahatina واغفر أجدادنا وجداتنا واغفر أمهاتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهل وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهل. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف Ya Latif innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tutakuja kuondokea katika thawabu sidiki, ukweli. Ukweli nao una nafasi yake katika Uislamu, na Mungu anatuambia walau sadaqullaha lakana khairan lahum, kama watu watasema kweli basi kheri itapatikana inshallah. Isipokuwa kesho kwa uwezo wa Allah tutapumzika. Kesho tutapumzika katika darsa la hapa, isipokuwa kwa wale wa mchangani inshallah tutakwenda siku ya Jumatano, lakini kesho kidogo tunavuta nguvu, Mungu aweze kutuwezesha zaidi. Asante.